Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Taifa la Tanzania ni taifa ambalo kimsingi ni taifa lenye amani, na amani hii ya Watanzania haikutokea tu from nowhere, ila kuna watu walihangaika ili amani hii iwepo. Kwa hiyo wajibu wangu mimi na wewe ni kuhakikisha sana kwamba amani ya taifa la Tanzania haitoweki, tukijua kwamba wako watu pia ambao naweza nikasema maadui wa amani ya taifa la Tanzania. Maadui hawa wako ndani, lakini pia na nje ya Tanzania. Ndani ya taifa wamo pia maadui, na nje ya taifa pia nini wamo. Kwa hiyo amani ya Tanzania sio furaha kwao wala baraka kwao, ila amani yetu Tanzania kwao ni kichefuchefu, kwao ni kichefuchefu. Kwa maana hiyo wangetamani na wanatamani sana kwamba siku moja Tanzania naye aitwe mkimbizi. Wangetamani na wanatamani kwamba siku moja huyu Mtanzania aitwe nini? Aitwe mkimbizi naye. Aitwe mkimbizi ili wao wafaidike na nini? Yako mambo mengi ambayo watafaidika nayo kutokana na hilo. Mojawapo, watajisifia kwamba mmefanana. Si mlitamba mna amani nyinyi watu, sasa mmefanana. Hiyo ni faida kwao. Lakini jambo la pili, wataweza kupata fursa sasa ya kuyafanya waliokuwa wanataka kuyafanya mkiwa na amani, wakashindwa. Sasa mkisha vurugana, nchi ikachafuka, wataweza kuyafanya wale watu ambao wamelenga kufanya mambo fulani yakawashinda mkiwa na amani. Sasa mkisha vurugana, wataweza kuyafanya kwa wepesi. Kama mambo gani hayo ninayosema? Tunajua kwamba kuna vitu vinavyoingizwaga katika nchi inapokuwa imevurugika. Kuna vitu vinavyoingizwaga na milango inayofungukaga kwa watu hao fulani fulani. Inapokuwa nchi fulani imevurugika, wao watu fulani fulani wanapata fursa fulani fulani. Nadhani mnanielewa katika hayo maneno. Kwa hiyo mimi na wewe sasa, Mtanzania mwenzangu, tunayo nafasi sana, na niseme Mungu anatutaka sasa sisi kama watumishi wa Mungu kusimama katika nafasi zetu sana kuliombea taifa la Tanzania. Lakini pia tunapoliombea taifa la Tanzania pia wasitokee watu wengine upandeni kutuchafulia maombi yetu. Yaani sisi tunaomba, tunafunga na kuomba, Alafu watu wengine wanatuchafulia maombi yetu kivipi? Wanayachafua endapo sisi tunaombea amani, wao wanavuruga amani. Yaani tunaombea amani, taifa liwe na amani, wao wanavuruga amani kwa kusababisha mambo fulani fulani ya kuondoa amani. Sasa hawa watakuwa wanatuchafulia amani. Lakini pia hao hao wanaweza baadaye wakapiga kelele, viongozi wa dini muombe, viongozi wa dini mnaombea taifa, viongozi. Sasa sisi tukiomba watu fulani fulani hao wakachafua amani, wakavuruga amani, kama ndio vyanzo vya kuvuruga amani, watakuwa wanatuvunja nguvu, watakuwa wanatumaliza nguvu, wanatukatisha tamaa katika hilo. Kwa hiyo asiwepo yeyote Mtanzania mwenye kuweza kulichafua amani ya taifa letu la Tanzania. Au ni Mtanzania wa hali ya chini au wa hali ya juu, kiongozi au sio kiongozi, kila Mtanzania kwa nafasi yake asiwe chanzo cha kusababisha uvunjifu wa amani katika taifa la Tanzania. Asante. Tuombee taifa la Tanzania, tuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee Jeshi la Polisi Tanzania kwa maana ya Wizara ya Ulinzi. Tuombee Afrika na Afrika Mashariki pia. Mungu azidi kutupa amani. Asante, asante sana.